10 billion ukitupatia hapa sisi watu ya Migori, sana sana hapa Uriri, tutageuza hapa ikuwe city ya London. Ati mtu anaenda kuwekea rais masharti ati usipofanya hii unakuwa one term. Sasa yeye hata hakumaliza term moja, yako nyumbani. Mtu amefanya half a term anakwambia unakuwa one term namna gani? Kwa hivyo Rigathi Gachagua kama anasumbua wewe, ni vizuri sisi tulipeleka yeye nyumbani. Mimi niliona wakati ngine rais ulikuja hapa kwetu ukakaa hapa ukitembea. Wakati tulikutana na Rigathi huko Kisumu, alikuwa amefura kama mandazi ya Bama, amekasirika kwa sababu umekuja kuleta maendeleo sehemu ya Nyanza. Kwa hivyo watu wa mlima kama wataki mambo ya maendeleo, hapana sumbuka rais. Nchi hii ni kubwa, watu wako na, ama mnataka hiyo maendeleo ikae huko ama ikuje hapa, iende huko ama ikuje hapa. Kwa hivyo sisi tunasema rais apewe nafasi yake ya kufanya kazi, mtu asikuitishe. Lakini kama hiyo 10 billion iko rais, ilete huku chini, sisi tutengeneze nayo barabara. Rais, kama hiyo 10 billion na hukupatia Gachagua, we kama iko hapo tupatie, tuendelee kujenga nayo mashule hapa. Rais William Ruto, kama hiyo 10 billion Gachagua alikuwa nataka bado iko pale, we tuletee hapa tuweke nayo mambo ya stima. Na hata hapa iko wamama wajane wengi, watuletee pesa. Okele kose kokele.